Niangalie. Yesu alipokuwa anapaa kwenda mbinguni, aliwaambia wale mitume 11, msiondoke mjini kwanza. Kwa maneno mengine, msifanye chochote mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. That's why anawaambia msiondoke Yerusalemu. Kaeni Yerusalemu kwanza. Alafu ile ahadi ya Baba itakapowajia, ile Matendo anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anaposema kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, maana yake kujazwa. Kujazwa. Kwa hiyo wale mitume walikatazwa wasianze kazi kwanza, wasubirie kwanza wavikwe uwezo utokao juu, ndipo waje wafanye kazi. That's why walijifungia ndani, hawakutoka. Ile siku ya Pentekoste, Biblia inasema upepo mkali ukavuma, ukaijaza nyumba. Ule upepo ulipojaza nyumba, zikawatokea ndimi kama ndimi za moto zilizomkalia kila mmoja wao, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Niangalie. Kwa nini Yesu awakataze wasiondoke mjini mpaka wavikwe uwezo utokao juu? Yesu alijua kama wataanza kufanya huduma bila kujazwa uwezo utokao juu, huduma yao itakuwa ni butu, haitakuwa na matokeo. Ndio maana aliwaambia subirini kwanza mvikwe uwezo utokao juu. Wakajifungia ndani. Siku ya Pentekoste upepo ukavuma ukaijaza nyumba, wakaanza kushangana ndimi. Wingi wa umoja wa ndimi ni ulimi. Walikuwa wanaingiwa na ulimi. Chwa chwa. Yaani unamshangaa Tumaini na Tumaini ananishangaa. Kana kuingia chwa, hakikuingia unajazwa. Kama kuna kujazwa, maana yake kuna kupungukiwa. Kama kuna kujazwa roho, maana yake kuna kupungukiwa roho. Kujazwa roho, nguvu za Roho Mtakatifu zinapimika. Kuna nguvu kubwa, kuna za kati, kuna za chini. Walipojazwa wakatoka, wakafungua mlango, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Pale pale Petro akaanza kuhubiri. Injili ya kwanza ya nguvu za Roho Mtakatifu ilihubiriwa na Petro. Petro akapiga injili, wakaokoka watu 3,000. Bila kujaa Roho, naweza kuhubiri yale mahubiri yasiwe na impact kwa watu. Unajua kwa nini mimi nikihubiri unasikia kunielewa na kubarikiwa? Si unanielewa eh? Semeni ukweli. Nataka mnichane. Mnafili kubarikiwa na kuelewa, si ndio? Mnafili kubarikiwa na kuelewa, si ndio? Sema ukweli. Unajua kwa nini? Kabla sijaja hapa kuhubiri na kufundisha, nimejaa Roho kwanza. Mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni mjini. Hey, mimi nakwambia, kajaribu kupambana na wachawi hujajaa Roho, utakachokufanya. Kwanza mimi kuna ile ukiona nachimba mikwala hapa kwa wachawi, ujue nimejaa. Kama sijajaa nakuwa mpole. Najua hizi ngoma nilivyo saizi hapa. Jichanganye. Eti shetani hana nguvu. Wewe jichanganye uone. Nenda hujajaa Roho. Ukijaa Roho, ukijaa nguvu za Roho, kama ninahubiri, mahubiri yanakuwa ni mahubiri yenye impact. Kama nafundisha, mafundisho yanakuwa ni mafundisho yenye impact. Hivyo hujaona unamsikiliza mhubiri umuelewi. Anapiga saa moja kama anakuchosha. Lakini kuna mhubiri anaweza akapiga saa moja, yani muda wako ameula na unatamani asimalize. Kwa nini? Anachokiongea kimeambatana na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kuna kitu nimepost kwenye status yangu leo. Sila ingia kwenye status yangu hapa. Nataka unisomee hiyo concept. Fungua au huna bando? Mimi point yangu umeelewa jamani? Kabla ya kuimba jaa nini? Nguvu. Yesu alikataza wanafunzi wake wasiende chochote kwanza, wasubirie wavikwe uweza. Walipovikwa wakatoka, walipiga injili, sio mchezo. Wakawa na ujasiri wa kupambana na wachawi na wafuga majini na wenye mapepo. Kwa nini? Wana nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaa nguvu, Hakuna mchawi atakaye kuweza. Kuna sometime ujione ukiamua kuna kujaa, unajaa mpaka zinamwagika. Yaani kuna watu roho wao yupo nusu, wengine robo, wengine nusu, wengine mpaka anamwagika. Sasa kwa nini amwagike? Unapoimba una minister. Aha. Hivi mnanielewa? Unapoimba una minister, sawa eh? Wote wanao minister wanatakiwa wajae mpaka wamwagike. Likijaa likimwagika itakuwa rahisi kuwagawia na wengine. Sasa wewe roho uliye naye, yani kiwango cha kujazwa hakikutoshi wewe mwenyewe, utahudumiaje watu? Ndio maana ile huduma inakuwa ni butu. Ehe. Ni sawa sana na kuchukua kile kisu cha mboga ukaenda kumchinja ng'ombe. Hautoboi. Ng'ombe atakulamba mateke. Ni sawa sana kuchukua lungu la kawaida, unachukua fimbo nene nene unaenda kumgonga nguruwe. Nguruwe anapigwa na nyundo nzito. Na ukipiga usikosee. Sasa pigia gogo, alafu kosea mambo umemgonga umemchanganya hivi. Akafungua kamba, utaelewa. Kwa hiyo inabidi lile lungu lile lina ujazo, nyundo ikishuka usikosee. Wa! Kwisha analia, tulie. Kwa nini uimbaji wengi nyimbo zao zina impact? Hawajajaa roho. Tumaini. Kabla hujaja hapa kuworship Jumapili, Jumamosi unajaa roho. Alafu unakuja hapa. Alafu unashika mic. Mtaona praise watakuwa wakiabudisha nyimbo zenye impact, tunauona utukufu wa Mungu maana wamejaa. Tukijaa tutakuwa tukiimba watu wanapo. Na kujaa roho sio hadi mpiga kinanda naye ajae roho. Anayepiga roho. Anayepiga drums ajae roho. He! Hallelujah. Are you Lord God? Haya, piga na wewe. Hichi nilichokiimba. Nipe wimbo basi, nipe wimbo. Haya, piga. Kinanda tu, sitaki uimbe wewe. You are holy. Ngoja. Nataka uone kitu gani? Mimi nimeimba, si ndio? Mimi nimeimba, si ndio? Kinanda pia kimeimba nilichokiimba mimi. Yaani maana yake ninaweza nikaimba you are holy au nikaacha kuimba you are holy. Maana yake ukija na wewe hujajaa roho ukaimba hapa holy, kitakuwa butu. Hakitaleta matokeo. Mmenielewa? Mmenielewa? Sometime mwimbaji amejaa, ila huyu anayepiga huyu hajajaa roho, anampindisha nani? Yaani unapiga ovyo ovyo. Kwa nini kinanda? Kwa nini gitaa? Kwa nini drums? Sometime kuelezea ukuu wa Mungu maneno yetu hayatoshi. Mungu anatisha, kumuelezea hatutoshi. Kinanda kinatusaidia, gitara solo linatusaidia kusema you are holy, you are holy. Karaba shandaraba saka. Kama tulivyosoma Biblia, maana yake hata kiti kinaweza kikasema you are holy. Yohana anasema nikasikia viumbe hai vikisema na visivyo hai, wastahili wewe Bwana ukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Yohana anasema nikaona viumbe vilivyo hai vikisema, nikaona miti ikisema, nikiona wanyama wakisema, mbingu zikisema, bahari ikisema. Haleluya! Maana yake hata hichi kinanda kinaweza kikasema you are holy. Kumuelezea Mungu hakutoshi. Ndio maana tunahitaji msaada wa kinanda, msaada wa bass, msaada wa solo. Haleluya!
Kwa hiyo kujaa Roho, ajae Roho mpiga kinanda. Kuanzia leo tujae Roho. Kuna kupokea Roho, kuna kujaa Roho. Ningekuwa nafundisha somo la kujazwa Roho Mtakatifu ningechimba ndani. Anyway, nielewe tu kwa haraka haraka hivi. Hapa kila mtu ana roho. Kipengele sasa. Kila mtu ana roho. Yuko ndani yako. Si umekuja hapa kunisikia una Roho Mtakatifu wewe, lakini kujazwa. Kwa naweza nikawa nina roho lakini nikawa sijajazwa. Kwa nini kujazwa? Pale anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho. Ile juu yenu maana yake ni kujazwa. Ukijazwa unakuwa una nguvu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Maana yake huwezi kuwa shahidi bila kujaa Roho. Ndio maana kuna Wakristo anakuwa Mkristo lakini mwambie nenda kashuhudie, mtetee Yesu, hawezi. Aliyejaa Roho hawezi kunyamaza, atasema habari za, atakuwa na ujasiri, mtakuwa mashahidi. Isaya anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri. Amenipaka mafuta. Kupaka mafuta maana yake ni kujazwa, ni wahubiri. Ili nyimbo zako ziwe na matokeo. Watu ukiimba, unaposema mponyaji, mponyaji, ukisema mponyaji, Mungu akiitika anakuja anaponya. Ukisema milima yayeyuka, mlima wa umaskini unayeyuka, akiitika anakuja anayeyusha milima. Ndio tunasema hapo ni nini? Matokeo. Nyimbo umeimba nyimbo zenye nini? Zenye matokeo. Haleluya. Njia mbili za kujazwa Roho kwa haraka haraka. Kaa kwenye maombi. Anayekaa kwenye maombi anajazwa Roho. Nyingine, kuomba kwa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Nyingine, kulisoma neno la Mungu. Hizo ni njia za kujazwa Roho Mtakatifu. Au maombi maalum ya kujazwa Roho. Maombi maalum ya kujazwa Roho. Naomba nisomee hiyo status. Hujaipata? Hujaiona? Njoo ukae hapa usome, njoo ukae hapa. Njoo usome kwenye simu yangu. Hii darasa shirikishi jamani. Huyu akitoka hapa lazima awe ameelewa. Hebu apewe mic asome hiyo, soma hiyo status ya kwanza na ya pili. Kaa, kaa. Najua ukisoma hiyo utakaa kichwani itakuja kutoka maishani. Aya, soma taratibu kabisa. Tusikilize wote.
Haya. Neno la Mungu linapojaa na kukaa kwa wingi ndani yako, na Roho Mtakatifu ambaye ni pumzi ya Mungu
Tulia hapo. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako na Roho Mtakatifu ambaye ni pumzi ya Mungu. Endelea.
akijaa sana ndani yako, utakapokuwa unatunga, kuandika na kuimba nyimbo, maneno yale yatakuwa maneno ya Mungu, na pumzi itakayokuwa inatoka na maneno hayo wakati unaimba itakuwa ni pumzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Tulia. Mmemuelewa? Mmemuelewa? Arudie tena. Arudie tena. Arudie. Arudie kwa sauti kabisa.
Neno la Mungu linapojaa na kukaa kwa wingi ndani yako,
Okay. Neno la Mungu linapojaa na kukaa kwa wingi wapi? Ndani yako. Maana yake mwimbaji yoyote, mtunzi yoyote, cha kwanza neno la Mungu likae kwa wingi.
na Roho Mtakatifu ambaye ni pumzi ya Mungu akijaa sana ndani yako,
Hapo ndo kujazwa Roho.
utakapokuwa unatunga, kuandika na kuimba nyimbo, maneno yale yatakuwa maneno ya Mungu, na pumzi itakayokuwa inatoka na maneno hayo wakati unaimba itakuwa ni pumzi ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu.
Kwa issue inaanzia kwenye kutunga. Mtungaji awe na neno la nini? La kutosha. Lakini pia ajae Roho. Tunaposema kujaa Roho, maana yake nitakapokuwa natunga nyimbo na kuandika, yale maneno yatakuwa yana pumzi ya Mungu. Kwa nini ninaimba wimbo ambao hauleti athari kwa watu, hauleti impact? Kwa sababu wakati toka kosa limeanzia kwenye kutunga. Ninapotunga natunga nikiwa sijajaa Roho wala sina neno. Ni kama debe tupu. Tupu. Tupu.
Lakini nikijaa roho, nikiwa na neno, ule wimbo utakuwa ni pumzi. Soma status ya pili.
Unavyojua changamoto ni simu yetu.
Ushaanza kwenda sehemu nyingine. Soma hii. Tupo darasani, nimewaza ameanza kuangalia picha. Hebu soma. Taratibu.
Kila maneno anayozungumza mtu hutoka na pumzi.
Unapoongea maneno, yale maneno yanatoka nini? Na pumzi. Mimi ninapoongea, ninapofundisha hivi, haya maneno ninayoongea yanatoka na nini? Na pumzi. Hiyo pumzi inaweza kuwa pumzi ya roho yangu au ya Roho Mtakatifu au ya roho mwingine. Hujawahi kuona mtu anakuambia uamki kesho wewe. Unaanza kutoka pale unasikia hofu, unakosa usingizi. Yale maneno aliyokuambia yamekuwa yana pumzi ya roho ya shetani. Ndio maana yamekutikisa wewe. Mnanielewa? Ayaanzia pale mwanzo, soma yote.
Kila maneno anayozungumza mtu hutoka na pumzi. Pumzi hiyo ni roho ya mtu au roho aliyovuviwa hayo maneno. Kwa hiyo kama utajaa neno na Roho Mtakatifu, kila unachotunga, kuandika na kuimba litakuwa ni neno la Mungu lililojaa pumzi ya Mungu. Utakapokuwa unaimba, utakuwa unaimba neno na litaleta matokeo kwenye maisha ya watu.
Mmenielewa? Mmenielewa? Watunzi wa nyimbo ni wangapi hapa? Nyosha mkono. Wanaotunga nyimbo, nyosha mkono kabisa tuwaone. Watunzi wa nyimbo. Mmeipata hiyo eh? Mmeipata hiyo? Mmeipata hiyo? Hivi nyinyi hamjiulizi kuna zile tenzi mpaka leo zinaishi? Hamjiulizi? Tenzi zinaishi. Walitunga mababu, walikufaga miaka na miaka. Lakini tukipiga hapa, mimi sometimes masauti wanaoimbaga watu wanaedit sauti. Sometimes kuna watu wanaimba na furahia. Kuna watu wakiedit yani wanakela kabisa, ni bora ile original ile. Sasa huyu mtu ametumia ujanja ujanja wake hata hajajaa roho, ndio maana unaweka ile sauti ambayo alifurahishi. Kuna ile salama salama rohoni imeimbwa miaka, ile ngoma inaishi. Lakini wewe unaimba unatungisha wimbo UCF, ukiondoka tu wimbo umeisha. Kuna mwenzako anafunga siku 20 kabla kuja kuimba. Mfanane utoboi. Hebu mnikubalie nimalizie pointi ya mwisho tu, tumemaliza somo. Mnanikubalia? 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 Haleluya. Maana kadri ninavyoendelea nasikia nguvu zikiongezeka. Nasikia nguvu zikiongezeka. Waimbaji ni watumishi wa Mungu kama sisi wahubiri tulivyo watumishi wa Mungu. Najua principle. Ndio maana kati ya kitu ambacho hatukifurahii wahubiri, unishtukize. Saa 10 unaniambia neno saa 11 utahubiri. Nikicheki basi sijajaa roho. Naanza Sitakuja kusahau siku moja shule niko level hapo. Dogo amenisimulia mambo yake mazito. Douglas mmoja hivi alikuwa na doji dogo mwezi na akamatwi. Na yuko mazingira ya shule pale walimu amkamati. Akana ananiambia bro, mimi usiku anakuja bibi kunichukua. Naenda mahali naokota dhahabu afu nampatia. Dogo nikamsikia nikajua hii ngoma inatakiwa ipigwe power hii. Alafu nilikuwa nimetoka kufunga kama siku ngapi nimefululiza hivi. Siku za nyuma nimefunga. Siku inayofuata ibidi nikahubiri mahali. Nilipoenda kule kwenye huduma kuhubiri, nilichelewa kwa sikuhubiri. Kwa yale manguvu yalikuwa bado ninayo. Dogo akanisimulia. Kwa sababu mimi ninapotumika, ninaposema kuna kujaa kuna kupungua. Nikihubiri hapa nikimaliza nguvu zinaisha. Mmenielewa? Yaani hapa nikimaliza hapa nguvu zinafanya nini? Zinaisha. Na anayeimba akiwa amejaa roho, si umejaa nguvu. Ukiimba unakuwa unatumika, zile nguvu zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Ndio maana nikitoka pale kama nimeimba na kesho pia inabidi niimbe, nikitoka nikienda chumbani kwangu najaa tena, kesho naenda tena. Maana mimi ilibidi nihubiri, sikuhubiri. Yale manguvu yalikuwa bado nini? Yapo. Kwa sababu dogo nampiga power huyu. Alafu nasikia kabisa confidence. Nikiwa na power na manguvu najielewa. Nakuwa na ujasiri fulani hivi. Rapa shata. Niko dry, najua hapa niko dry. Ingoma dry. Oya. Tukutane siku mbili tatu hivi tuombe. Ukiona watumishi nakwambia nahitaji maombi. Ah, mtumishi tukutane kesho kutwa, utakuta kesho anafunga. Au anakaa kwenye maombi muda mrefu ajae.
Hakurupuki, anayejua hakurupuki kukuwekea mikono. Kwa sababu unapokuwekea mikono ni diffusion. Hivi kisa diffusion mnaelewa eh? Diffusion. Kwamba ile nguvu inatoka kwangu inakuja kwako. Sasa fikiria mimi sina, wewe una mapepo, mimi sina, wewe una mapepo, mimi sina nguvu za roho, sijajaa. Alafu nakuwekea mkono hivi. Si maana yake utani affect wewe mimi na sio mimi kukuaffect wewe. Mmeelewa watu wa Mungu? Haleluya. Nikamwambia dogo nakupiga power. Kesho tunapiga power. Baada ya vipindi. Asante jioni nikawafuata watumishi wenzangu. Kaenda kwa mwenyekiti. Mtumishi, kuna huduma hapa naomba tukashirikiane. Mwenyekiti kwa siko sawa bwana, siko sawa. Mwamba aligoma kabisa. Nikamfuata katibu. Kuna huduma mtumishi, tukasaidiane. Ah bwana, nimetoka kugombana hapa na mtu amenikwaza hapa. Wewe nenda tu. Kwa ile ngoma nikawa peke yangu. Nikafunga kale ka ofisi hivi. Tukaanza pale. Nikapiga kwanza nyimbo ya kuabudu. Alafu nikaanza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nikafuata zile protocol nikaenda. Nikakuta dogo na bibi huyu hapa. Bibi huyu hapa. Nikasikia kama kile chumba kidogo hivi. Alafu nasikia hadi jasho, lakini niko powerful. Haleluya. Ile show nikawa naifurahia kabisa. Yuko wapi? Bibi huyu hapa. Alafu mimi simuoni. Bibi nakupiga kwa radi. Nakupiga kwa radi. Bibi kaanguka. Bibi kaanguka. Alafu nikasemaje? Bibi nakunyonga. Nakunyonga. Dogo akandaka mkono hivi. Bro, unaua. Unaua. Anaposema unaua mimi ndo kazi nakunyonga. Nakunyonga. Amekufa. Amekufa nikaachia hivi. Jasho linanitoka sasa hii show kweli show. Haleluya. Kwa tabia mnatupigia vinanda mjajaa roho muache. Tujae roho kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hadi mpiga kamera naye ajae roho. Haleluya. Hivi ukijaa roho hadi namna ya kupiga utashangaa kuna namna utakuwa unapiga maidi yanakujia. Maidi yanakujia. Hivi hujawahi kuonaga sila unapiga kinanda? Unashangaa da, leo nimepiga kuna idea imenijia hata ilikuwa haipo yani. Sasa ukijaa ndio mambo yatakwenda kujia yani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kwenye uimbaji inabidi mpigaji wa vyombo na anayeimba tupatane. Haleluya. Tuwe kitu hichi. Tuwe na lugha moja. Maana mimi ninaimba you are holy. Na huyu naye tuwe kitu nini? Huyu akiwa tofauti tutachanganya. Mimi nitakuwa nasema you are holy, huyu anasema unaweza, unaweza. Mimi nasema you are holy, anasema you are holy, holy. Mungu akisikia anaona ni makelele. Lazima mimi nampiga kinanda tufanye nini? Tupatane. Pointi ya mwisho. Haleluya. Nataka tujibu hili swali. Kwa nini kuna muda tukiimba uwepo wa Mungu unashuka na kuna muda tukiimba uwepo wa Mungu haushuki? Lakini pia kwa nini kuna watu wakiimba uwepo wa Mungu unashuka na wengine wakiimba uwepo wa Mungu haushuki? Kwa nini wengine wakiimbisha uwepo wa Mungu unashuka na wengine wakiimbisha uwepo wa Mungu haushuki? Kwa nini? Nataka tujibu hilo swali. Moja, kuimba kwa mazoea. Kinachopelekea sometime uwepo wa Mungu ushuke na usishuke ni kuimba kwa nini? Mazoea yakoje? Yaani jana tuliimba wimbo fulani na leo tunaimba wimbo huo. Hatupaswi kuimba kwa mazoea. Tunapaswa kuimba kwa ufunuo. Tunapaswa kuimba kwa neema. Tunapaswa kuimba wimbo mpya. Wimbo mpya. Zaburi 33 mstari wa 3 anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana na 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 na. Uwepo wa Mungu ukishuka, ulishuka, umekalili ile pale. Jumapili inayofuata pia unaanza na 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 na. Au kuiga. Boaz akimbaga anaimba anaimba anasema ah! Na wewe unaimba unaimba unasema ah! Unataka uwepo ushuke. Moses Kulola, unajua kwenye upako kuna soga za upako. Soga za upako. Mzee Kulola soga yake ilikuwa yo. Hata akisema yo, yule mzee kwa hatari sana. Nakumbuka tunakuwa kuna mkutano mmoja watu wamejaa mpaka hatumuoni, tunapanda kwenye miti.
Mwamba alikaa hivi akasema yo, mapepo akaanza kulipuka tu. Hajakemea mapepo tu yo. Sasa wewe ichukue na akafanya yo. Au unaangalia swaga ya mzee Mwakasege. Na wewe unahubiri, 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 unaomba, unaanza. Utoboi. Kwa hiyo jifunze, waimbaji, jifunze hivi. Nimealikwa nikaimbe Mkuyuni. Unaanza kumuuliza Mungu, Mungu tuimbe nyimbo gani? Sawa eh? Ukimuuliza Mungu, Mungu atakufunulia imba wimbo fulani. Wimbo ambao amekufunulia Mungu ndio wimbo mpya. Nyinyi hamjawahi kuona kuna wimbo unausikia kila siku, lakini kuna siku unaona kama ni mpya kabisa. Maana huo wimbo ni wimbo ambao umepewa na Mungu siku hiyo. Ni hivi, mbinguni kuimba ni swala la mbinguni. Maana yake tunapoimba tujifunze kufuata ratiba za mbinguni.